Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu vinawahusu hawa celebrity wakubwa ambao of course wamekuwa wakifuatiliwa na idadi kubwa watu na wengi wamekuwa wakipenda vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya hawa celebrity. So obviously ni kwamba wanakuwa wanapata attention kubwa sana na kuweza kufuatiliwa katika level ya hali ya juu. So chochote ambacho wanakuwa wanakifanya kinakuwa kinapata, naweza nikasema, nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. So leo bwana, ni issue ambayo inamhusu Zari the Boss Lady ambaye of course ni celebrity mkubwa sana ambaye of course anafahamika na idadi kubwa watu kuanzia kipande cha South Africa mpaka ukija hapa 255, idadi kubwa watu imekuwa ikimtambua kwa vitu ambavyo amekuwa akifanya katika career yake. Tumeweza kumwona alikuwa anaimba, tumekuja tumemwona kwenye masuala ya uigizaji, lakini pia ni ambassador wa makampuni tofauti tofauti, lakini pia anafanya biashara zake ambazo hizi pia zinakuwa zinaenda kwa kasi zaidi. So Zari the Boss Lady bwana ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz na hilo limekuwa ni well known kwa sababu alifanikiwa kuweza kudate na Diamond Platnumz miaka kama 2015 hivi, na of course wakaweza kufanikiwa kuweza kupata zawadi ya watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan ambao wamekuwa ni watoto ambao ni nguzo kubwa naweza nikasema kwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, japokuwa kwa Diamond Platnumz ni nguzo zaidi kwa sababu imekuwa ikimuinspire aweze kuhakikisha kwamba ana find out maokoto ya kutosha ili watoto wake waweze kuishi maisha mazuri instead yale maisha ambayo aliweza kuyaishi yeye kipindi cha way back, maisha fulani hivi ya shida kidogo, kuweza kupitia changamoto ambazo zinakuwa ni nyingi, lakini kwa hivi sasa bwana anapambana kuweza kuhakikisha watoto wake wanakuwa wanaishi vizuri. That's why tumekuwa tukiona bwana safari zinakuwa ni nyingi sana kuweza kutua kipande cha South Africa ambako hawa watoto ndo wanakaa, lengo na madhumuni kabisa kuendelea kutengeneza chemistry nzuri na watoto wake, kwa sababu pindi ambapo wanawaacha na mama yao kwa kipindi cha muda mrefu, huenda pia wakawa wanapewa sumu, si unajua tena, na mwisho wa siku waweze kujikuta kwamba ana lost ile love kwa watoto wake. So Diamond Platnumz bwana, kuna quarrels ambazo amekuja kuingia na mpenzi wa Zari the Boss Lady ambaye huyu bwana aliweza kumpata baada tu ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz na kuweza kukaa for the years, akaja kumpata mpenzi wake huyu ambaye yuko naye mpaka hivi sasa, ambaye si mwingine bali ni Shakib ambaye of course kwao kabisa ni Uganda na amekuja kipande cha South Africa kwa ajili ya Zari the Boss Lady na anaishi nyumbani kwa Zari the Boss Lady na vitu kama hivyo, na ni kijana ambaye of course amezidiwa miaka mingi sana na Zari the Boss Lady. Zari akiwa na miaka takriban 45 na Shakib bwana akiwa anaelekea miaka fulani kama 30 hivi kuanza kuitafuta kwa namna moja nyingine. So kuna jambo ambalo lilikuja kutokea hivi karibuni baada ya Zari the Boss Lady bwana kuweza kupata kurupushani fulani hivi kutoka kwa mpenzi wake huyu Shakib baada ya Diamond Platnumz kuweza kutua kipande cha South Africa, na lengo kubwa lilikuwa linaenda kuhakikisha kwamba anaenda ku join up na watoto wake kwenye kusherekea happy birthday ya mtoto wake mmoja ambaye ni Tiffah. So alipofika pale alifika kwa surprise nzito na kutoa taarifa ndiko ambako kuweza kumfanya Shakib bwana kuweza kuchukizwa kwa namna moja nyingine au kukwazwa na kuweza kujikuta kwamba kuweza kuhisi kwamba zile sifa za wanaume sometimes anakuwa anazipoteza, kwa sababu ilibidi apewe taarifa kwamba Diamond Platnumz anakuja na vitu kama hivyo, lakini hichi kitu hakikuweza kufanyika. So ugomvi ndio ulipoanzia hapo, na Zari the Boss Lady akaweza kupigilia msumari hili swala kwa kuweza kufunguka kwamba ni kama vile Shakib anajisahau kwamba yeye ndiye ambaye ana provide kila kitu nyumbani kwake, anaihudumia familia, anamhudumia naye mwenyewe, anafanya kila kitu. So ni kama anajisahau fulani, na hii video iliweza kwenda kwa kasi sana mitandaoni na idadi kubwa watu iliweza kuiangalia hii issue katika namna ya utofauti sana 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 na kuweza kuchukua gumzo kweli kweli kwa asilimia kubwa. Lakini hichi ambacho kimetokea hii leo kimekuwa ni moja kati ya issue ambayo imezidi kufanya bwana hawa watu wawili wazidi kuonekana huko kwenye trouble ambayo ni nzito kwa kiasi kikubwa sana mpaka hivi sasa, kwa sababu ya attention ambayo imeweza kunyanyuka hapa kati. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Kwa sababu Hot Data 24 bwana inakupa kitu ambacho roho inapenda.
So hili swala limekuwa ni gumzo zaidi na limeweza kuchukua nafasi kubwa sana kutokana na vita ambayo inazidi kuendelea kati ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Zari the Boss Lady na Shakibu, ambao of course bwana inazidi kuonekana dhahiri shairi inazidi kupamba moto kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Zari the Boss Lady bwana anazidi kufunguka mambo mazito sana ya Shakibu. Na kumbuka kwamba Shakibu ni mtu wa masumbwi na of course sio mtu wa kuongea sana, ni mtu fulani ambaye yuko low key sana, so anampa mwanya mkubwa sana Zari the Boss Lady kuweza kuzungumza mambo mengi sana kwa kuweza kumdirect bwana mali ambazo zimewekwa lebo au jina la brand ya Shakibu ambayo inaitwa Champs vingi, basi ni asilimia kubwa sana yeye ndo amechangia kuhakikisha kwamba mitikasi inakuwa inanyoka kwa upande wa mshikaji, kwa sababu alikuja kwa lengo la kumpatia mapenzi, kuweza kukaa na kuweza kuoana na vitu kama hivyo. So it means kuna vitu vingi sana ambavyo amemtengenezea mazingira kuweza kuhakikisha kwamba mshikaji bwana ambaye ni Shakibu anapata bwana riziki kwa namna moja nyingine. So kuweza kuvumbua ishi kama hizi bwana zinaonekana dhahiri shairi kama vile zinazidi kumkwaza Shakibu kwa namna moja nyingine, kwa sababu anakuwa anaonekana kama vile 100% ni analelewa na Zari the Boss Lady, japokuwa watu kwa notion ya kawaida tunajua kwamba analelewa kutokana kwamba kila kitu Zari ndiye ambaye anakuwa anakicontribute, lakini kwa hivi Zari kuweza kufunguka ni kama vile sasa anamwanika nje kabisa na kuweza kuweka wazi kwamba hii issue iko moja mbili tatu na kila kitu bwana, yeye ndiye ambaye amekuwa ni provider mkubwa sana kwa Shakibu. So hii inazidi kuleta utata mkubwa sana, lakini changamoto kubwa ni Diamond Platnumz ambaye amekuwa akionekana anazidi kuonesha upendo mkubwa sana kwa watoto wake na kwa familia, kwa mzazi mwenza, nikimzungumzia Zari the Boss Lady, kitu ambacho of course kinamkwaza sana Shakibu. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.